Ya utumishi isitishwe kabisa, watu wageuke, washike njia, waende kwenye njia ambayo ni nyingine. Swali hilo la kwa nini, kama nilivyosema, lina mwenyewe wa kujibu. Aliyeniokoa mimi nimeokoka, yeye ndo ana majibu. Mimi Helena, kwa nini amenifanya niwe hivi? Kwa nini ameniita? Kwa nini amenipa ili kusudi? Kwa nini? Namuuliza yeye. Yeye sasa ndio ananiambia. Akiniambia, akinipa majibu, inaniposition mimi sasa kukaa vizuri kwenye ile nafasi ambayo aliyoniitia. Lakini sasa leo nimemuuliza Esther kwa nini? Nimemuuliza Anna kwa nini? Nimemuuliza Glory kwa nini? Nimemuuliza Julian kwa nini? Atakayonieleza Esther sio atakayonieleza Anna, na sio atakayonieleza Glory, na sio atakayonieleza Julian. Sasa mimi nashika la nani? Nashika la nani? Kwa hiyo bado nabakia pale pale. Nitashika lile ambalo nimeona moyo wangu umependezwa nalo. Sasa ukute ndio pepo keshakaa kwa huyo aliyesema sasa, na ndio imependeza moyo wangu. Nimeisha. Hivyo ndivyo watu wanavyokaa vibaya kwenye wokovu. Alafu mtu anafika mahali anapotea kabisa. Akija kukutana na neno la kweli linakuwa kama geni kwake. Wewe geni kabisa, hajawahi kulisikia. Kwa nini? Alikuwa jangwani. Kwa hiyo kuna vile ambavyo ni chakula rasmi hakipo na hakipatikani jangwani, kinapatikana nyumbani. Hata hotelini ukienda ukipati, kinapatikana nyumbani. Sasa mtu huyo anakuwa hapo, anakosa yale majibu ambayo ni sahihi, atawaacha wale, atamtafuta mwingine. Jamani, mimi nilikuwa hivyo. Mimi nafundisha kitu ambacho nilitokaga hapo siku nyingi. Utamtafuta mwingine, utaona hawa. Niliwaambia mimi nilipanda mpaka basi nikaenda mpaka Kenya kwenda kutafuta kwa nini. Hii kwa nini ilinitesa na ilinifanya nikakaa jangwani kwenye utumishi wangu sana. Nikafunga safari na tikiti nikakata, nikavuka na mipaka na passport nikagonga. Nina nini? Kwa nini? Watu wanasafiri wanatoka Tanzania wanaenda mpaka Nigeria. Wana nini? Kwa nini? Sasa huyo Mungu si unaye wewe? Huyo Yesu uliyempokea kwani yuko wapi? Yuko wapi? Hayuko mbali. Sina kaa naye, niko naye mimi. Si alisema kwenye Yohana 14 mstari wa 21 na 22, kishika amri zangu Baba yangu atawapenda, tutakuja tutafanya makao ndani yangu. Sasa akishafanya makao ndani yangu, mimi nakata tikiti kwenda Kenya kwenda kutafuta majibu ya kwa nini tena. Si majibu ninayo ndani yangu? Ndio hiyo ninayosema sasa. Sasa leo tunaliona kanisa linavyozunguka. Maswali ni mengi. Maswali yanapokuwa mengi na kuzurura kunakuwa kwingi. Ndio maana wale walizunguka jangwani kwa muda mrefu. Maswali yalikuwa mengi sana. Wakazunguka mpaka wakafia na huko wengi. Sasa ninapozunguka jangwani mimi kwa maswali haya kwa nini, kwa nini? Sio kwamba nitabakia hapo tu. Viwekezo vilivyowekwa ndani yangu vitakuwa vinaendelea kufa. Mimi niliyejikuta jangwani nikiwa nina nguvu fulani, baada ya muda fulani nitakuta hata ile nguvu ndogo niliyokuwa nayo ambayo ilinitoa huko ikanifikisha hapo ndio nikastaki, inapotea. Unafika mahali unakuta mtu anasema mimi hata kuomba tena siwezi. Na ni mtu alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia habari ya yule mama ambaye alikuwa ni muombaji, alikuwa akilala hivi chini saa 12 asubuhi, hakuna mtu anamsemesha mpaka anainua kichwa hivi saa 12 jioni akiwa anaomba. Lakini alifika mahali hata dakika moja hana uwezo wa kuomba. Alifikishwa hapa ninaposema mimi, akawa na maswali kwa nini? Maswali alikuja kwa nini? Kwa sababu alisikiliza. Alipoanza kutafuta kwa huyu, kutafuta kwa huyu, kutafuta kwa huyu, nabii huyu akamwambia
Akakuroga yule mchungaji uliokuwa kwake. Mwingine akamwambia sio amekuroga nani, mwingine sio akamwambia amekuroga nani. Vile vitu vikaanza kuzunguka huko kwenye kichwa yake, vikaanza kunyong'onyeza kiroho, vikaanza yaani alikuwa si mgonjwa mpaka akawa mgonjwa, mpaka akawa hawezi kutembea, akawa ni wa.
Anashikiliwa. Aliletwa kwangu akiwa anashikiliwa, hawezi kutembea, hawezi chochote, hata kushuka kwenye gari hawezi, lazima ashushwe, alafu wamshikilie hivi kama vile mimi mnavyoniona anatembea hivi, alafu ifike mahali kama mnajua siwezi tena, hawezi. Nikasema we mama, ni nini kimekuleta? Kwa sababu namfahamu, tumefanya naye huduma. Nikasema ni nini?
Amechoka, amechakaa.
Na uchakavu niliokuwa nauona sio uchakavu.
Uchakavu unaotokana na ugonjwa, maanake ugonjwa saa ingine unamfanya mtu anabadilika. Sio uchakavu unaotokana na ugonjwa, ni uchakavu unaotokana na kwa nini. Amechoka maana amewaza sana, amefikiri sana na hakuna majibu. Kwa sababu hiyo kwa nini ilikuwa haina majibu. Huku na huku na huku akamharibu kichwa. Anavyoendelea huku na huku na huku anaendelea kumharibu. Kwa hiyo kwa muda wote huo akadevelop ugonjwa, akakaa jangwani. Nikaanza kumhudumia.
Nikaanza kusema naye. Yaani wale watoto wake, maana si wanafahamu, tulikuwa ni marafiki kwani tena ni watoto wale watoto sasa ni wababa wakubwa kama kina hawa kina Daniel. Wakati huo tunafahamiana, vilikuwa vitoto. Nakumbuka Debora mtoto wangu wa mwisho alikuwa kadogo kama huyu nani huyu anayeniongozea watoto hapa mbele. Huyu msichana huyu anayemwongoza huyu wa nani wa Asia. Debora alikuwa mtoto wa mwisho alikuwa kama huyu. Sasa Debora ni msichana mkubwa na huyu ni baba kama hivi. Wewe unaweza ukaelewa kabisa kwenye hicho kizazi tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu sana, umri wa watu wazima sasa. Nikamwangalia nikaanza kumsaidia sasa. Nikaona hapa hakuna kitu cha kufanya, kwanza ni kubomoa kwanza ile kwa nini, kwa nini iliyopewa majibu yasiyo. Bila kuibomoa hiyo hauwezi kuponya nafsi ya mtu wa namna hiyo. Kasema naye, nikasema naye, nikasema naye. Mengine alikuwa sasa yale anawaza, anafanya nini, anaendelea kumfanya anayeyuka, amekonda. Alikuwa ni mama mwenye nguvu gani? Watu wenye mifupa, kuna watu wenye mifupa ile minene. Walikuwa watu wenye mifupa minene. Bali ikafika mahali nikamwambia naomba ufute hiyo. Tutaomba kwanza, lakini hivi vitu tumewekezewa maana alinionyesha. Fukuza hivyo vitu. Hao ulioambiwa kwamba wamekuroga sio waliokuroga. Waliokuroga wewe ni hao waliokuambia. Maana wamekujibu vitu ambavyo sivyo.
Ulienda kwao ukiwa unatembea, sasa huwezi tembea. Waliokuroga ni nani sasa? Ndio huyo uliyeambiwa aliyekuroga. Kama alikuroga yule, mbona ulikuwa unatembea? Sasa tangu uliposikia hayo maneno ndio sasa huwezi kutembea. Hao ndio wamekuroga. Nikasema hiyo kitu lazima tubomoe ndani.
Fanya maombi. Ikafika siku za kuja, tukawa tunafanya maombi, tunafanya maombi, tunafanya maombi na
Nilivyofanya maombi nikaona kichwa imeanza kurudi sasa, kichwa inaanza kuelekea kurudi. Ndio huyo anasema alikuwa ashaenda kule, anaanza kurudi, ameshafika kwenye eneo lake. Ndio nikamkalisha chini darasani, nikaanza maombi, nikasitisha, nikaanza kumfundisha. Tukakaa naye nikaanza kumfundisha. Nilikuwa na darasa naye kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Ninamfundisha mtu huyu mmoja kubomoa. Mimi nakueleza hili uweze kuelewa hii kitu ni mbaya kwa kiasi gani kwako kama utaikumbatia. Inaweza kuwa wewe umestuck up, umesimama mahali na hujui nini kimekusimamisha. Nikamaliza naye, nikafundisha. Baada ya miezi kadhaa akawa anaelewa. Ilikuwa hata hapo ninapoanza kumfundisha, wewe ukianza kufundisha yeye ashalala. Alikuwa hawezi kukaa kama mtu, yani hakuna ukakamavu wote tena ndani yake. Ashaingia usingizini hapo, nimwamshe niende hivyo hivyo, analala, nimwamshe mpaka mwisho akawa anasikiliza sasa. Kila kitu kikawa kimeenda kimeenda kimeenda, akaanza kusikiliza. Nilivyoona ameanza sasa kuwa vizuri, nikamwambia sasa tunavunja ile darasa. Nataka huo unakuja darasani siku ya Jumanne. Sisi tuliweka ibada za Jumanne kwa sababu ya kuwasaidia wale watu ambao makanisani kwao wanaabudu Jumatano. Nikitaka wasikilize neno, ndio nawaambia waje sasa kusikiliza neno Jumanne. Jumatano nenda kanisani kwako. Kwa hiyo nikamwambia Jumanne nakutaka kanisani, huo unakuja darasani. Akawa anakuja, na wakati huo ilikuwa Jumanne nafundisha mimi. Kwa hiyo akawa anapata yale mafundisho ambayo yanaweza kumjenga, yanamjenga, yanamjenga, yanamjenga. Yule mama alikuwa hawezi kutembea, walikuwa ndio hivyo wanamleta. Ilikuwa ni kibarua kila siku ya Alhamisi lazima wamlete, na ilipofika siku ya darasa Jumanne lazima wamlete. Na sio kwamba walikuwa wanakaa Kibaha. Sasa tumekaa tumeenda, mwisho akisha kaa anakuja na daladala. Sasa anaweza, ana nguvu, anaweza kutembea. Hakuna vidonge tulimpa, lakini tulibomoa. Kwa nini?
Tuliibomoa hiyo. Huo ni ugonjwa. Ni ugonjwa unaoshikilia watu wa kiroho. Tukaibomoa kabisa. Akarudi, nikamwambia mimi namtaka yule niliyemfahamu. Ndio namtaka huyo. Nataka urudi kwenye nafasi yako. Nasema kwamba ukishakaa jangwani, kila kitu kile ambacho kilikuwa ndani yako kinabomoka. Ni mtu ambaye alikuwa anaomba, alikuwa anategemewa na huduma kubwa kama mtu wa kuongoza maombi. Lakini hao ndio walikuwa wanambeba huyo mtumishi mahali tulikuwa tunatumika. Sasa ndio nikamwambia nataka nikuone wewe yule. Nataka kila kitu kilichobomolewa ndani yako kirejeshwe. Kwa hiyo tukaanza huo mchakato. Akawa na wakati huo tuko hapa sasa. Akawa anatuongoza hata maombi hapa. Si ndio walikuwa wanaongoza ni field ile ya mwaka juzi. Walikuwa na kipindi chao yeye na Ana. Anasimama hapa anatuongozea maombi hivyo, anatuongozea maombi. Mpaka kaa anaongea, yani tabasamu lake nikawa naliona lile ambalo nilikuwa nalijua. Lakini alikuwa hana, akicheka utafikiri analia. Yaani anatisha kabisa. Lakini akaanza kupendeza, akaanza kuwa mzuri, akaanza kuwa mzuri, akaanza kuwa mzuri. Sasa ninakueleza hili ili uweze kuelewa kwamba ukishakuwa na kwa nini na wewe umeokoka, umenyweshwa sumu na shetani. Hiyo ni sumu inayokwenda kukumaliza wewe. Hakikisha swali lolote ulilo nalo lipeleke kwa muhusika, yule aliyekuokoa. Na kama ulikuwa umeenda pembeni kama tunavyosema, tafuta msaada, urejeshwe kwenye eneo lako ili uanze safari. Unaliona kanisa leo halina ujasiri wa kuomba. Kanisa la leo linategemea maombezi. Kusimama kwa kanisa lazima aende akamtafute nabii, akamtafute mchungaji, akamtafute sijui nani, aende akamuombee. Yeye hawezi. Hizo ni dalili ya kwamba kanisa liko mahali hapa tunapopasema. Kanisa limepoteza identity yake, utambulisho wake. Kanisa limepoteza thamani yake. Na ndiyo maana hata huyo anayekwenda anayesimamia hayo kwamba lazima niombewe mimi ndio niweze kuona kwamba kila kitu kimekaa vizuri. Akipata mtu mwenye shida yake akampelekea yeye, si anajua ameokoka, ngoja nikamweleze huyo atanisaidia. Yeye atamwambia twende nikupeleke kanisani. Sasa hakuna dhambi kumleta kanisani ili aje akafundishwe, lakini huo umemsaidia sasa. Alafu amwambie mpe ile wanaita ni first aid kwa ile kiwango ambayo unaweza. Alafu mwambie twende kanisani ukaimarika. Lakini unakuta hawezi kufanya chochote. Yeye anachojua ni kitu kimoja tu, twende kanisani, twende nikupeleke. Tena sio twende kanisani, twende nikupeleke kwa mchungaji wetu, twende nikupeleke kwa nabii wetu, twende nikupeleke hivi tena yule. Na ukifika pale tuna maji yanauzwa. Wewe ukifika pale andaa pesa zako hizo, uchukue maji, uchukue hiki, utakuwa tayari uko sawa sasa. Sasa hata ukikaa nyumbani likitokea hili na hili na hili, wewe unachukua tu maji unafanya hivi. Ikitokea hivi na hivi, sio unafanya hivi. Sasa huyo ni mtu huyo tena anamsaidia mtu hapo, si ndo anazidi kumpoteza, kwa sababu yeye pia bado ana kwa nini kwenye maswali, kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo kwa nini inamfanya mtu ama inatengeneza mazingira ya kupoteza ule uweza na mamlaka wa kiungu ndani yako. Poteza uweza na mamlaka ya kimungu ndani yako kwa sababu ya kwa nini. Nguvu ya Mungu haiwezi kutenda kazi kwa mtu ambaye bado ana maswali na nguvu hizo. Mungu hawezi kujidhihirisha kwa mtu ambaye bado ana maswali na yeye. Mkaseto hiyo kwanza. Mkakae mezani kwanza. Ndio maana nasema kwamba unarudi kwake. Yeye ndio akueleze, mwambie, sasa amesema leteni hoja zenu zenye nguvu. Hizo ndio hoja zenye nguvu. Mimi nina maswali Bwana, mimi sielewi. Mimi nilikuwa na maswali kwenye utumishi wangu. Nikienda hivi naona viendi, nikienda hivi haviendi, nikajiuliza, nikauliza. Nilienda mpaka nilienda kwa nabii mmoja akanifukuza. Akanambia, we, kwani wewe uliitwa kufanya nini? Ondoka hapa. Sasa mimi nimekuja nina shida. Sielewi, nilikuwa na kwa nini ananifukuza na hakunisaidia. Ndio nasema nikaenda, nikavuka, nikakata tikiti, nikaenda Mombasa kwa mtumishi ambaye nilimwamini sana. Na yeye pia alinifukuza, lakini kwa mastaili. Kwa sababu nilipofika wakati tunakaa tunazungumza, mimi nataka kuanza kumaliza, nasema sasa nimepata nafasi nzuri hapa kabla ananiambia, kwanza we nimekuona wewe usiku. Uliniona wapi? Nimekuona kwenye ndoto. Mimi niko safarini namfuata usiku kwenye basi.
Na yeye yuko safarini, Bwana anasema naye habari zangu, naye kwenda kumfuata yeye. Anamwambia huyu nilimuita ametoroka. Sasa Mungu anamuonyesha nilikotorokea. Na nilikuwa nafanya biashara. Akaonyeshwa na matatu yangu, nini hizi? Daladala yangu. Daladala ni ya kwangu, mimi ndio mwenye daladala, mimi ndio conductor. Ndio ujue pesa ilikuwa imenikaa sana. Sikuajiri conductor. Dereva anaendesha kule, mimi niko huko nyuma na kusanya pesa. Nikamuona yeye amesimama stage, namuuliza apostle, yani jina lake sitalitaja. Wewe uendi? Anasimama ananiangalia, ananiambia, wewe si umeitwa wewe umtumikie Mungu? Namwambia subiri niende hii trip kwanza, nikirudi. Halo. Unamweleza mtu kitu, yeye anakueleza habari zake hizo anazofanya saa hiyo. Mwingine anasema ngoja nikatafute pesa kwanza, ngoja nikafanye hivi, ngoja sijui nini, ngoja nikafanye hivi, ngoja nikafanye hivi. Lakini niko jangwani. Nikaishia zangu. Ndio ananiambia nimekuona hivyo usiku. Nikamwambia sasa mimi hiki na hiki na hiki. Ananiambia twende, kuna mahali kunaitwa Chaani. Twende Chaani tukahubiri, alikuwa na mkutano huko. Tukaenda kuhubiri. Mimi nimeenda kupeleka shida zangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa hiyo nimekata hiyo kwa nini? Ni kwa sababu Mungu amekata kona zote nilizokuwa napita nazo, akafunga. Hakuna biashara inaenda, kila kitu kimesimama. Nimekuwa kama vile niko kwenye kisiwa. Akaniambia twende. Nilikuwa nimenyong'onyea sasa hiyo hata mtu akiniambia tufanye nini siwezi. Ukiambiwa ni mimi nilikuwa narukaruka kwenye madhabahu bila kufanya, sikuwa kwenye utumishi full time, lakini nilikuwa natumika ndani ya huduma nilokuwepo, lakini kwa kutaka kwangu. Sikuijua ile ambayo Bwana alikuwa ameniita kwa kutaka kufanya nini. Kwa hiyo nilikuwa nashindana na Mungu katika hili. Sasa kwa nini inaondoa vitu vingi ndani yako? Uweza, mamlaka ya kiungu yanakuwa hayakai ndani yako. Tukahubiri Injili. Nilienda safari ya siku moja, nilikaa wiki mbili. Na sio kwamba nilikaa wiki mbili na hudumiwa, nilikaa wiki mbili sasa tukihubiri Injili. Ndio nikarudi. Nikarudi nikiwa nimebeba mtazamo mwingine. Nikiwa kwenye boda, niko nimenyong'onyea kwa sababu yale nilikuwa nimeyataka. Nimeondoka huku nikiwa najua naenda narudi na majibu. Kama unavyoweza wewe kwenda kwa mtumishi, unajua hapa naenda kupata majibu, alafu unafika unakutana na mambo mengine, kwa sababu shida iko kwako wewe. Kwa nini ndio unazo wewe? Kwa hiyo mtumishi hana majibu yako. Unapomfuata mtumishi na wakati wewe ndio umebeba majibu wewe mwenyewe, hawezi kukupa majibu. Lazima utafute namna ya kukaa na yule ambaye ndiye aliyekuita kwenye wokovu, ndiye aliyekuita kwenye utumishi, ndio ukae naye chini. Yeye kabeba majibu yako kwa sababu ndio ameibeba hatima yako. Kila kitu chako amekibeba yeye. Kwa hiyo unajikuta unapoteza uwezo, unapoteza mamlaka, na unapopoteza mamlaka unafika mahali pa kushindwa kuishi kwenye kile kiwango ambacho ni cha muumba wako aliyekufanya ama aliyekuita wewe uwe hivyo. Sasa ile nafasi ambayo mimi katika wokovu nimerejeshwa ili niweze kukaa hapo, siwezi kukaa hapo. Na huo ndio wokovu ambao leo hii tuko nao. Lakini huo ndio ambao unaotakiwa kushughulikiwa ili watu warudi kwenye wokovu uliobeba ushindi, utukufu, na sio kwa nini. Kwamba watu wakikaa kanisani, hata leo watu hawataki kusikiliza neno. Wakikaa kwenye neno wanachoka. Lakini ukiwaweka kwenye bingiria bingiria za miujiza mpaka saa 11 watakaa, hawaondoki. Lakini huwezi kuwaweka wakae wasikilize neno, wanachoka, hawawezi, hawana hizo nguvu tena. Maanake hawako kwenye kile kiwango cha kuwawezesha kukaa, kama jinsi ambavyo wale walikaa na Paulo usiku kucha mpaka wengine wakaanguka wakafa na wakafufuliwa. Paulo hakuacha kuhubiri. So ni maeneo ama ni eneo ambalo lazima mtu atoke hapo. Usipotoka hapo uko jangwani, nisipotoka hapo niko jangwani. Na kwenye jangwa hilo lazima kila mtu anayetaka kuingia mbinguni. Wale taifa la Israeli kama wasingetoka jangwani, maanake pale ni mahali palipositishwa safari. Ina maana safari ya Kanaani ilikuwa imekufa. Sasa mtu yeyote ambaye anakaa katika aina hiyo ya wokovu atambue leo ya kwamba safari yake ya wokovu, ya safari yake ya kwenda mbinguni ilishasitishwa. Kaisitisha yeye mwenyewe. Hayuko safarini, ila yuko kwenye kituo ambacho anafikiri yuko safarini. Ila saa yoyote anaweza kaanza safari endapo Ataweza kupata namna ya kufanya. Na ndio maana Bwana ilipofika pale alipoona kama nilivyoeleza, akaona hawa nitasumbuana nao sana, pamoja na kuwaweka hapa muda wote, nao hapa kware, nao hapa hiki, bado wanalalamika. Yaani hata kile pia wanachopewa bado wanalalamika. Akasema mimi nitengeneze amri ambayo itanifanya mimi niweze kutembea nao ili safari tuweze kutembea. Ndio maana tunasema ile safari ilikuwa ni fupi sana, lakini ilikuwa ndefu sana. Maisha ya kukua ya kiwokovu, maisha ya kukua ya kiutumishi ni ya muda mfupi, unafika mahali unapotakiwa kufika, lakini inakuwa ngumu sana sisi kufika. Ndio kama huyu alivyoulizwa, wewe miaka miwili tu unajua hii. Kumbe mtu anafikiria sijui ukafanye nini, ukafanye nini, ukafanye nini. Inategemea maswali yako unayapeleka kwa nani. Na ukishapeleka swali lako kwa Yesu, jibu lake limebeba utoshelevu. Hawezi kukujibu ukabakia na maswali. Akisha kujibu amemaliza. Kwa hiyo sasa ukiwa na maswali mengine umeyaokota tena, ina maana umeanza kurejea nyuma. Lakini yeye akisha kujibu unaanza sasa kujituni, unaanza kutembea naye, maana yale majibu yake yanakushika, unaanza kwenda. Ndio yale ambayo Paulo alikuwa nayo kwenye ile Wakorinto wa pili sura 12, maswali mengi kuhusiana na yeye, mbona hiki, mbona hiki, mbona hiki. Sasa Mungu akamwambia, Yesu akamwambia, wewe neema yangu ikutoshe. Alitafuta majibu, kwa nini mwiba anao, kwa nini magumu yanamkuta, kwa nini hiki na kile. Ila majibu aliyokuwa anayatafuta, alitafuta majibu yanayofanana na matakwa ya moyo, nia ya moyo wake, kwamba kama ni watesi wako unataka uwaone wakipigwa na Mungu. Ndio ile ya Yona sasa. Kama ni mtu amekufanyia ubaya, unataka wewe umuone amefanyika vibaya na yeye. Sasa haya ni majibu unayo yatafuta kwenye maombi yaliyobeba matakwa yako. Lakini Mungu yeye anaweza asijibu hivyo, na hayo maswali yanakuwa hayajaelekezwa kwake, kwa sababu yale majibu ya matakwa ya moyo wangu. Sasa ukiyaelekeza kwake, atakujibu kwa jinsi yake, na inaweza ikawa iko kinyume na matakwa yako. Na akikujibu kwa jinsi yake ambavyo ni kinyume na matakwa yako, sasa hapo ndio panakuja kukujulisha ya kwamba uliko kuweko sio sahihi. Nafsi yangu mali ilikuwa sio sahihi, kwa sababu pale ananitaka mimi sasa nigeuke, na kugeuka kwangu kuna gharama. Gharama inabeba maumivu. Gharama inabeba maumivu ya kuachana na mazoea ambaye nilikuwa nishayazoea, nikaona kwamba iko sawa. Sasa ananiambia hapo sio sawa. Kwa hiyo natakiwa ugeuke, uanze kwenda kwenye njia nyingine. Wengi wakifika hapo washakomaa kwenye yale mazoea, wanavunjikia hapo. Mtu anajikuta anakatikia hapo, hawezi endelea tena na wokovu, ama hawezi kuendelea tena na kile ambacho alitakiwa kufanya. Matokeo yake mtu anaishi kwenye aina fulani ya maisha ambayo sio. Lakini majibu yetu niseme ya maswali ya kwa nini yanapatikana kwake Yesu mwenyewe, na hayo ni maswali ambayo yamebeba majibu already ndani yetu, kwa sababu hata huyo Yesu tunayesema ndo amebeba maswali yetu, majibu yetu, ndio anakaa ndani yetu. Sasa kama anakaa ndani yetu, ina maana majibu natembea nayo. Ni mimi nijue namna gani ya kutengeneza njia zangu ili kuweka nafasi nzuri za yeye aliye ndani yangu, anitengenezee majibu, anionyeshe majibu, anipe majibu hata kabla sijauliza. Na ukishatengeneza mazingira hayo, ndio maana kwa nini haitakuwepo tena, bali utaanza kuona unakutana na majibu bila kuwa na maswali. Na unaona tu kwamba kuna vitu vinafanyika kwa namna fulani, lakini kwa sababu wewe ndio uliondoka kwenye ule mkondo wako ule wa matamanio yako ya matakwa yako. Kwa hiyo haya utakaoanza kukutana nayo, kisha utaanza kuona sasa yamebeba wepesi kuliko yale uliokuwa unahangaika nayo wewe, kwa sababu ni yeye sasa anaachilia majibu pasipo kusikia maswali. Anaachilia majibu kwa sababu majibu yalikuwepo, ni wewe ulitoka kwenye eneo. Kwa hiyo shetani anapokunong'oneza ndio unakuwa na maswali. Anakunong'oneza ili kukutengenezea kutokuamini, kutokumwamini. Ndio maana maswali yanakuwepo. Ukiona watu wameokoka wanakimbia hapa na pale wakitafuta hiki na kile, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, ndani kuna kutokuamini. Sasa yale ni mazingira ambayo shetani anayatengeneza ndani ya mtu, lakini mtu anakuwa haelewi. Mtu anaona kile cha nje, na kwa sababu tayari kuna vitu vishaibiwa ndani, kwa hiyo inampa yeye Ama nakuwa kwenye ugumu fulani wa kuweza kupata majibu yake. Swali unalokuwa nalo la kwa nini, ina maana hujaamini na unataka ujue, unataka ufahamu kitu kwanza, ambacho kitu hicho ndio kitakupa wewe kuamini, ndipo ujue kwa nini hiki kimefanyika, kwa nini hiki kimefanyika, kwa nini mimi niko hivi, na kadhalika na kadhalika. Sasa huu ni uokovu wa mtu anaotembea nao uliobeba kutokuamini ndani yake. Na wokovu uliobeba kutokuamini ndani yake, anasema kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, mtu akimwendea Mungu, jambo la kwanza kabla hujapeleka maswali yako, amini kwanza. Unatakiwa uamini kwanza kwamba yeye yupo, ndipo uulize sasa. Sasa kutokuamini kwako ndio kuna kuwekea wewe uulize maswali, ambaye maswali ndio unataka ndio yakufanye wewe uamini. Yeye anapingana na hayo, anasema amini kwanza. Ukishaamini kwanza ndio unakuwa umerudi kwenye nafasi ambayo utakapouliza swali nitaweza kukujibu, maana nikikujibu litakuwa limebeba utoshelevu. Kama utakuwa una kutokuamini ndani, kwa maana umetoka kwenye nafasi na ukauliza swali, bado jibu nitakalo kujibu litakuzalia swali lingine, kwa sababu wewe ndani yako kuna kutokutosheka. Hata nikajaza pipa zima ndani yako la majibu, haitakusaidia. Ndio maana unaweza ukakaa na watu ukawabeba ukawasaidia, lakini bado wana maswali. Ataenda kwa huyu atamsaidia, sio atamuombea, sio atamfanyaje, atamfundisha. Mwishowe ataona kwamba baada ya muda fulani tu atasikia kuna mwingine, ataona yule yule afai, lakini alienda kwake wakati fulani akamwamini wakati fulani. Sasa kwa sababu imani yake inatembea baada ya kuona ile akina Tomaso, anaona tena huyo hapana, huyo hamwamini tena yule, anakimbia kwa yule mwingine, tena huyo anakimbia kwa yule mwingine. Kwa hiyo kanisa limebaki linazunguka na kuzurura kwenye jangwa pasipo kupata majibu yaliyo sahihi, kwa sababu jinsi tunavyouliza pia tunauliza katika mtazamo ya kutokuamini. Kuna kuuliza kwa kutaka kujua na kuna kuuliza kwa sababu huamini. Maswali ya kuulizwa kwa kutokuamini ni maswali yaliyobeba mtego. Ni mtego kwa yule unayemuuliza. Sasa huwezi kwenda kwa Yesu kamuuliza swali ambalo unamtegea yeye mtego. Yesu unakwenda kumuuliza swali kwamba mimi nimekubali sijui. Kwa hiyo sio kwamba ndani yangu kuna kutokuamini. Sijui hili, sijui kwa nini umeniita, sijui kwa nini, sielewi, naomba unisaidie. Atakusaidia, atakujibu. Haya maswali yanakuwa hayajabeba mtego. Kwa hiyo hii ambayo tunaosema kutokuamini kunabeba maswali ya kimtego kwa Yesu. Na ndio maana Yesu hajibu hayo maswali. Na kwa sababu watu hawajibiwi maswali haya, ndio maana wana watu wengi, wana waalimu wengi, wana wachungaji wengi, wana manabii wengi, wana mababa wengi, kwa sababu kila mmoja amemweka kwa sababu zake. Huyu ni mtu asiyeamini. Lakini yule anayeamini anajua kabisa linapotokea jambo limeleta tashwishi, anajua namna gani ya kwenda kwake, yeye aweze kumwelekeza, aweze kumsaidia. Sio kwamba ndani yake kuna kutokuamini. Sasa kuna hiyo mara mbili, kuuliza unauliza, lakini nauliza kwa mfumo gani? Kwa nini za watu wengi zimebeba kutokuamini ndani yao? Na ndio maana hata majibu wanayoyapata hayabebi utoshelevu ndani yao. Ndio unakuta mtu amekaa ndani ya wokovu kwa miaka mingi, bado ana kutokutosheka ndani yake, katika sio kutosheka, ana kutokuamini ndani yake. Kila siku bado ana haamini, bado ana maswali kuhusiana na hata jinsi neno linavyoweza kufanya kazi kwa mtu. Sasa hatuwezi, neno la Kristo aliwezi kufanya kazi ndani ya mtu kama huyu mtu haamini. Tukisema kuamini, namwamini nani? Sina muamini Yesu. Tukisema neno lifanye kazi ndani yangu, ni nani anafanya? Si ni Yesu? Kwa sababu Yesu ndio hilo neno. Sasa kama mimi simwamini yeye, Neno lake haliwezi kufanya kazi, kwa maana yake hawezi kuachilia nguvu yake ikafanya kazi kwangu. Nguvu yake inatenda kazi kwangu kwa sababu nimeamini. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, naweza mkauambia mlima ukang'oka. Kwa sababu gani? Mimi nimebeba majibu, ninayo hayo majibu, na hayo majibu mimi nataka nione sehemu ndogo ya imani ulionayo unaoniamini mimi. Mimi nitamalizia, nitafanya kitu ambacho kutokea hapo utasema mimi namjua Yesu tu, sijui mtu mwingine, kwa sababu ya kile kidogo ambacho ulikuwa nacho. Lakini sasa tunakuta kwamba inakuwa ngumu kwa sababu hata kile kidogo ambacho Yesu anataka tuwe nacho hatuna, kanisa halina, na matokeo yake ndio tunabaki kuzunguka na kukimbia huku na kule. La pili ni kwamba usipojua ni kwa nini wewe ni nani, kwa nini wewe ni nini, kwa nini umewekwa kuwa huyo, kwa nini umeokolewa, itakufanya ushindwe kukaa kwenye nafasi yako. Kwa manake hautakaa kwenye meza kwa sababu wewe hujitambui wewe ni nani. Kwa hiyo hautakaa kwenye meza na baba yako. Wewe utakuwa unasubiri wakila wakatupa makombo chini, wewe ndio unaokota unakula. Yule mtoto yule alikuwa na maswali mengi, yule mwana mpotevu. Maswali aliyokuwa nayo ndio yalimpelekea kwenda kudai urithi kwa babake kabla ya wakati. Na urithi ule aliokwenda kudai akaondoka nao, ulimfikisha mahali pa kula magamba, sio maganda ya nguruwe, chakula cha nguruwe. Ilimfikisha hapa. Jana tulifundisha.